Ndio, na mimi nashukuru kwa kupata nafasi hii, si nafasi ndogo. Dodoma FM ni katika redio kubwa, katika brand kubwa.
Naam.
Na nimekuwa nikifuatilia muda mrefu, so na mimi ni wadau muhimu katika majukumu yetu ya kuwahabarisha, kuelimisha wananchi. Na leo ni siku ya fahari na tunashukuru sana kwamba tumeweza kufika hapa. Kila wateja watano wakiingia ofisini kumwona mkuu wa wilaya au wasaidizi wetu pale, unaweza ukaona kwamba wateja wanne, mara zingine watatu au wote watano wana malalamiko, kero na masuala yanayohusiana na ardhi katika ujumla wake. Kwa hiyo hilo kidogo likanistua. Na kwa bahati nzuri kama tulivyoongea ninatokea Mpwapwa, changamoto kama hii pia niliona Mpwapwa. Almost kila mteja anayeingia mmoja wawili migogoro ya ardhi. Kwa hiyo ni sahihi kusema kwamba ukubwa wa tatizo, ukubwa wa changamoto pia utapelekea ukubwa wa namna ya kulishughulikia.
Naam.
Uwezo ukashughulika na tatizo dogo the same way unashughulika na tatizo kubwa. Kwa hiyo nishukuru kwanza kwamba wakati sasa ninafika na kwa kuwa ninatoka kwenye mkoa huu huu, tumeshare mambo mengi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mgeni Mheshimiwa Anthony Mtaka, na tayari na wao walikuwa wameliona hili tatizo na kwa hivyo walishaanza maandalizi ya namna ya kulishughulikia katika ukubwa wake huo. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba ninachokiona kwenye ofisi yangu kwamba wateja watano, 10, asilimia 90 au mara zingine 100 wanaleta changamoto za ardhi. Ndivyo ambavyo pia imekuwa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Anthony Mtaka. Ndivyo pia imekuwa kwenye chama tawala, maanake wananchi wetu unajua wanapeleka malalamiko maeneo yote. Atampelekea mbunge ndugu yetu Mavunde, Anthony anaweza akampelekea mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, iko kwenye mabaraza ya migogoro ya ardhi, ipo kwenye ofisi za chama, ofisi za ardhi za mkoa ziko TAMISEMI. Everywhere malalamiko haya yanapelekwa, na mara zingine wanapeleka na nakala kule, mara zingine hawapeleki, lakini ikipelekwa kwa pia unarudishiwa kwenye ofisi ambayo inasimamia hiyo wilaya. Kwa hiyo unarudishiwa. Kwa hiyo ukifanya tathmini unakuta ni tatizo kubwa, alafu lipo kwenye kila ofisi. Na ndio maana sasa tumekuwa na approach ya pamoja, ofisi ya wilaya, ofisi ya chini ya msimamizi mkuu wa mkoa na ofisi ya mkoa kwa maana hiyo, na kulishughulikia jambo hili katika upana wake.